Bwana, baada ya jarida la Forbes kuweza kutoa listi ya wasanii matajiri barani Afrika ambako inavyohusishwa kwamba Diamond Platnumz amewekwa nambari 28, ambako ni swala ambalo kidogo limezua mjadala kwamba pengine Forbes hawajaweza kumfuatilia zaidi Diamond Platnumz na kuweza kumweka katika nambari hiyo. Bwana, Diamond Platnumz naye katika ukurasa wake wa Instagram amechafukwa na kuna ambacho amenena kuhusiana na Forbes na idadi ambayo wameweza kuiweka. Bwana, kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi unaweza kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele inayokuonyesha hapo chini kuweza kubonyeza kupata update zetu mbalimbali. Lakini pia unaweza kutufollow pale Instagram kwa Msafi Media ambako utapata update mbalimbali zinazohusiana na wasanii. Lakini pia usisahau kwamba hii ni Oti Chemba, chemba ya Msafi Media ambayo inakupatia burudani na vitu vingine vingi pia. Bwana, wengi tunafahamu kwamba Forbes ni jalada kubwa sana. Jana Forbes wameweza kutoa idadi ya ameweza kutoa listi ya wasanii matajiri barani Afrika ambako listi hiyo imehusisha wasanii wengi zaidi wa hapa barani Afrika, Davido, Wizkid, Tekno na wengine kibao. Lakini cha kushangaza imekuwa kwamba tofauti kwamba Diamond Platnumz baadhi ya utajiri wake wote ambao tunaufahamu ameweza kuwekwa nambari 28. Hapo ndipo baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz wakaweza kuingilia kati. Bwana, tukilizungumzia Forbes, Forbes ni jarida ambalo linaweza kutoa habari za kiuchumi hizo kuhusiana na vitu vingine kama hivyo uchumi na nchi tajiri, masikini, na pia kuhusiana na uchumi wa wasanii na vitu vingine kama hivyo, ambako waliweza kutoa hiyo pale mnamo jana tarehe 17, na listi hiyo ilikuwa kidogo kama vile ina mambo ambayo yamefanya watu wengi na mashabiki wengi kushtuka kutokana na hicho ambacho wameweza kukifanya. Bwana, wengi tunafahamu kwamba mtu mzima Diamond Platnumz siku tarehe 18 ambako ameweza kuingia mkataba na kampuni ya Wana Music Group, kampuni ambayo inahusishwa na kusambaza miziki ya wasanii ina hapa barani Afrika na dunia kwa ujumla, ambako inafanya kazi na wasanii wakubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla kama vile Cardi B, bila kumsahau Burna Boy, Bruno Mars na B.O.B na wasanii wengine kibao. Sasa baada ya jarida la Forbes kuweza kutoa idadi hiyo na kumweka msanii Diamond Platnumz katika nambari 28 kwamba ni msanii ambaye anamiliki utajiri wa kufaa kuwekwa nambari 28 hiyo. Bwana, Diamond katika ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno mazito sana ambako kidogo yameleta mjadala mkubwa sana baada ya kuwekwa katika namba hiyo. Forbes wenyewe wamesema kwamba utajiri wa Diamond Platnumz kupelekea mpaka kumweka katika listi hiyo ni kwamba anamiliki dola za Kimarekani milioni 5. Shabiki wameweza kuingia kuweza kuleta mtafaruku kidogo na vitu vingine kama hivyo, kwamba kuona kwamba Diamond Platnumz anamiliki mali nyingi sana, ukiangalia kwamba majumba ambayo anamiliki, lakini pia ukija ukiangalia Wasafi TV, Wasafi Studio, lakini pia kuna Wasafi FM ambako ukipiga mahesabu unaweza ukaona kwamba baadhi ya uchumi wake mwingi anaomiliki Diamond Platnumz hakustahili kuweza kukaa nambari kama hiyo. Mashabiki wakaweza kuzua mjadala mkubwa sana. Bwana, tukirudi katika Instagram ya kwake Diamond Platnumz, kile ambacho ameweza kukiandika kwa haraka haraka, alianza kwa kusema Forbes, wakati mwingine mnifuatilie vizuri Google kujua ni Google kujua mali zangu kabla ya kuniweka kwenye listi ya kipumbavu ya wasanii matajiri Afrika. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kutupa dongo katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kabla ya kuweza kuandika hivi aliweza kuposti mkataba wake ambao ameweza kufanya na Wanams Music Group, kisha akaja kuandika dongo hilo kubwa sana ambalo ameweza kuliandika pale katika ukurasa wake wa Instagram. Bwana, Diamond Platnumz ukija ukiangalia inaonyesha ni jinsi gani kwamba amechafukwa kwa kile ambacho kimefanyika na Forbes. Forbes wameenda tofauti kwa sababu ukija ukipiga mahesabu kwa haraka haraka utajiri ambao anaumiliki Diamond Platnumz, baadhi ukiachana na wasanii ana studio ambayo inamuingizia pesa pia, lakini pia ukiangalia ana Wasafi FM, Wasafi Studio na kampuni nyingine kama vile Chiubu na Karanga na vitu vingine kibao na nyumba ambazo anamiliki pia ni moja ya uchumi ambao unaweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kupanda juu. Lakini Diamond Platnumz amechafukwa na kuandika ujumbe huo katika ukurasa wake wa Instagram ni kitu gani kwamba ni jinsi gani kwamba Diamond Diamond Platnumz ameweza kuchafukwa zaidi, na kama tunavyofahamu kwamba Diamond katika ukurasa wake wa Instagram sio mtu wa kuandika mambo mazito kama haya, lakini safari hii imekuwa tofauti baada ya Forbes kuweza kumuudhi na vitu vingine kama hivi. Maana kama unavyojua Wanamz Music Group ilianzishwa mwaka 1958 ambako imeshafanya kazi na lebo mbalimbali. Moja ya lebo inayofahamika kwa jina la Atlantic Record, lebo kubwa ambayo pia nayo inakusanya wasanii na kuweza kufanya kazi na Wanamz Music Group, na pia imeweza kumchukua Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kufanya naye kazi na vitu vingine kama hivyo. Bwana, kikubwa sana ambako kimeweza kumsaini Diamond Platnumz kuuza nyimbo zake katika kampuni hiyo ya Wanamz Music Group, ambako anatarajia kwamba pengine Diamond Platnumz anaweza kufanya mambo makubwa sana kuhusiana na kampuni hiyo na vitu vingine kama hivyo. Bwana, kwa haraka haraka baada ya Diamond Platnumz kuweza kutuma ujumbe huo katika ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao umegonga nyoyo za mashabiki wengi, hususan mimi mwenyewe pia nimejitafakari kidogo kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kuwekwa nambari 28, wakati wengi tunafahamu kwamba vitu ambavyo anamiliki Diamond, lakini pia ukija ukiangalia kitu ambacho Forbes wamefanya unaweza ukajiuliza mara mbili mbili kwamba Forbes wamefuata sheria gani? Utajiri ambao wameweza kuweka Forbes pale wamesema kwamba anamiliki dola milioni 5 za Kimarekani. Wakati huo ukija ukiangalia Forbes wenyewe, amini Wanamz Music Group, baada ya kuweza kusaini leo walimpatia pia dola za Kimarekani milioni 5. Sasa inakuwaje waseme kwamba anamiliki dola za Kimarekani milioni 5 alafu pia Wanamz wamempatia milioni 5? Ni sheria gani ama kanuni gani ambayo wameweza kuifuata Forbes? Hapo kidogo imekuwa ni mtafaruku. Tukirudi katika komenti za wana ambako wameweza kuziachia hapa, kuna mtu anaitwa Auntie Ezekiel ameweka emoji za moto kwa kusema kwamba ni fire, lakini pia kuna huyu anaitwa Official Baba Levo amesema kwamba how Forbes wanachukua data kwa H mama, iko ndicho ambacho amekiandika. Lakini ukija kwa Babu Tale ameweka emoji ya kucheka kwanza, afu akaja akasema uje ujenge msikiti Morogoro. Lakini pia hapa chini kuna Classic Baby amesema Babu Tale na wewe umegombea ubunge, unataka Diamond aje kukufanyia, kaisemee Morogoro huko bungeni, si kwa Diamond. Iko ndiko ambacho ameweza kukiona ni sawa yeye kuweza kusema mtu mzima huyo. Lakini pia kuna huyu anasema Simba wa Morogoro waambie hao maana mimi niliongea nikaonekana na kutetea. Hicho ndicho ambacho amekisema huyo Simba wa Morogoro. Tunafahamu kwamba Simba wa Morogoro ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz na ni mtu ambaye huwa anafuatilia habari nyingi sana za Diamond na mtu ambaye anakuwa kipaumbele sana kuweza kuhakikisha Diamond Platnumz anakuwa katika nafasi moja nzuri. Lakini pia kuna huyu anaitwa Alima Kimwana amesema tena wakiwa wanakugugo wakugugo kwa kutulia, la sivyo wataumia. Afu akaweka kama design fulani hivi anafyonza. Bwana, hizo ndio komenti za mashabiki baada ya Forbes kuweza kutoa listi hiyo kubwa ambayo imefanya kumweka Diamond Platnumz katika nambari 28, ambako baadhi ya mashabiki wameweza kuwasha moto na vitu vingine kama hivyo.